Ile azma ya serikali ya kuanzisha uchumi wa bluu itaanza au inaanza kufikia. Naomba niseme na nikuru maneno ya Mheshimiwa Rais aliyosema kule Shumba tarehe 12. Alisema hivi, ile safari ya uchumi wa bluu imeanza. Nadhani tumeona kabisa safari ya uchumi wa bluu imeanza. Kama alivyotangulia kusema mkuu wa wilaya hapa kwamba juzi tarehe 12 kuna watu walipewa boti lakini pamoja na mashine, na leo tarehe 28 tutakabidhiwa vifaa vya mwani. Lakini naomba niwaambie wana Micheweni kwamba bado safari ndio imeanza. Kama tunavyojua huko nyuma tulikuwa tuna mchakato wa kutengeneza vikundi, na niwaambie katika maeneo yale ya kutengeneza vikundi, Mheshimiwa Mkurugenzi ulisema hapa kwamba utaoa utafutiwe mke hapa, lakini nakwambia kabisa mke ambaye unatakiwa utafutiwe ni hapa wilaya ya Micheweni, kwa sababu katika wanufaika wale wa Uviko 19 Micheweni wametengewa boti za umwani pamoja na mashine yake 272. Tupige makofi. Kati ya boti 500 ambazo wizara hii ya uchumi wa bluu inatarajia kuzitoa kwa wakulima wa mwani, boti zenye mashine yake 272 zitakuja hapa wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Mkurugenzi wa kampuni ya uvuvi, kama unataka kutafutiwa mke basi utafute mke wilaya hii ya Micheweni, kwa sababu hapa ndio utatia maskani yako hasa. Naomba niseme katika boti hizi 200, katika hizi boti 500 wilaya Mkoani wao watapata 21 Chake, kwa sababu hakuna wakulima wengi wa mwani pili, lakini na Wete, wilaya Wete watapata boti 65. Kwa hiyo tunaona kabisa katika trendi hii wilaya ya Micheweni, kwa sababu kuna wazalishaji wengi wa mwani, basi watafaidika sana. Na katika hii sambamba na hizi boti kuna wanufaika 5,000 ambao watafaidika na vifaa kama hivi ambavyo vimeanza kutolewa leo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa wakulima wa mwani kwamba serikali imejipanga, na kwa niaba ya uchumi wa bluu, Wizara ya Uchumi wa Bluu, tuhakikishie kwamba hii mipango yote ambayo imepangwa muda mchache unaokuja mwezi wa 5 mwanzoni au mwishoni, na hivi vifaa mtaanza kuviona tena vikigaiwa hasa kwa wananchi wa wilaya hii ya Micheweni, lakini na kwa maeneo mengine ya wakulima wa mwani, lakini na maeneo mengine ya uvuvi. Kwa hiyo niwatake sasa tushirikiane ili tuweze kupiga mbele hatua na tuifikie ile azma ya serikali ya nini wametaka kwenye hii uchumi wa bluu. Kuna tatizo moja hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kampuni ya wazalishaji mwani alisema suala la utafiti. Bahati nzuri wizara hii ya uchumi wa bluu tuna taasisi ya utafiti ya mazao ya baharini ZAFIRI. Moja katika jukumu lake kubwa aliopewa ni kufanya utafiti wa mwani, na ni hivi karibuni tu niwaambie wananchi kwamba suala hilo la utafiti litaanza rasmi, na tunaomba watakapokuja huko katika maeneo yenu basi tushirikiane ili kuhakikisha kwamba basi yale matatizo lakini na maeneo ambayo yatahitajika kwa ajili ya kufanya utafiti basi tunashirikiana nayo. Lakini vile vile sambamba na hilo, kabla hivi vifaa havijatoka, pia tutakuwa na mafunzo ambayo tunatarajia kuanza muda mfupi unaokuja. Kwa vile vile tukiwaambia tukutane, basi naomba tukutane kwa wingi ili tuweze kupata faida ya mafunzo haya ambayo tutatoa kwa wakulima wa mwani, lakini na wafaidika wengine wa mazao ya baharini. Baada ya kusema hayo, mimi sikuja hapa kutoa hotuba, lakini nimekuja kutoa salamu za uchumi wa bluu. Niwaambie wananchi, wizara hii ya uchumi wa bluu iko pamoja nanyi, na lile jukumu tuliopewa la kuhakikisha tunabadilisha uchumi wa nchi kupitia wizara hii, basi wizara imejipange ipasavyo, na niwahakikishie kwamba tutafanikisha yale ambayo Mheshimiwa Rais ametukabidhi kama wizara.